فضيلة الإمام الشيخ عبد اللطيف، أصحاب المعالي والفضيلة، أعود مرة ثانية وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wageni waalikwa watukufu nyote, mabalozi na mawaziri, lakini pia shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Shekhe Alhadi Musa Salim, lakini kabla yake nimesahau kusema wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na mwenyekiti wa halmashauri, katibu mkuu. Kazi yangu iliyoainishwa ni kumkaribisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali afanye lililopangwa kufanya hapa, na sisi kwa huko nyuma naomba tuzidishe utulivu, hasa kwa wale wenye haraka ya kuondoka waondoke taratibu, lakini ili wapate kuwapa nafasi wale waliobaki wasikilize kinachotaka kusemwa na Mheshimiwa kiongozi wetu mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, falyatafaddal.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mashekhe, wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa mashekhe, kina Sheikh Abdallah Ndauga na kikundi chake Hayati Ulama, mashekhe wote na Waislamu wote mliohudhuria, al-akhu al-fadil wal-habibu al-ghali khatibuna al-yawm Sheikh Abdul Latif min al-Maghrib, akhuna Sheikh Nasir Busba, balozi, ingawa sijamuona, lakini balozi wa Morocco, balozi wa Uturuki na mabalozi wengine ambao labda wamekaa mbali, lakini waheshimiwa wabunge mliopo hapa, meya na mamea wa wilaya mbalimbali mliohudhuria hapa, viongozi mbalimbali wa serikali, wa vyama mbalimbali na viongozi wa dini, wa taasisi mbalimbali, Waislamu wote mlioalikwa na ambao hamkualikwa, wa msikiti unajialika wenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli siku ya leo tunaweza tukaijalia kuwa ni siku ya furaha, kwa kuwa ndio siku ambayo kama alivyozungumza khatibu tumeweza kufanyika ufunguzi mdogo na umefanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakika ufunguzi huu ni ufunguzi wa kutoa ruhusa tu ya watu kuswali fi ghudhuni ayami Ramadhan, siku hizi za mwezi wa Ramadhani Waislamu tupate kuswali na kufunga tukiwa tuko humu na kupata baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapatikana humu, lakini ni ufunguzi wa muda, ni ufunguzi wa muda, iftitahul muaqqat.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mpango wa mbele ni mwenyewe mfalme kuja kuufungua msikiti huu. Kwanza tumshukuru Jalalatul Malik Muhammad Asadis ambaye alipewa maombi kama mnavyojua Watanzania wote na Mheshimiwa Rais hayati John Magufuli ili awajengee Waislamu wake wa Tanzania msikiti, na akakubali ombi lile na ukajengwa msikiti huu katika hali hii mnayoiona. Tumshukuru sana na tumpongeze sana, amefanya jambo kubwa sana na ametuletea neema kubwa sana ya kitu kama hiki cha kuwa na msikiti wa aina hii. Ni wajibu wetu sisi kama Waislamu tushukuru na tupeleke pongezi zetu kwake na tumuombee dua kutokana na kazi kubwa aliyoifanya kujenga msikiti wa thamani kama huu. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amnusuru. Jambo alilolifanya ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo limeshuhudiwa na sisi Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni ufunguzi mdogo ambao wa matayarisho ya ufunguzi mkubwa ambao wenyewe anataka kwa kuadhimisha msikiti huu na kwa kuutukuza anataka aje ufungue mwenyewe. Kwa hiyo msije mkaona labda kuna tofauti aina yoyote, hakuna tofauti, ufunguzi ni ule ule, lakini huu ni wa kutoa idhini ya watu kufanya ibada na nini katika kipindi hiki chote, baada ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kumwomba mfalme afungue msikiti huu Waislamu waweze kufanya ibada kipindi hiki, ndio kapatikana ruhusa hii ya kufungua msikiti huu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuombea vile vile Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuingilia kati katika mambo kama hayo ya kuweza kupata nafasi sasa ya kufunguliwa msikiti kama ilivyokuwa. Na tuwashukuru wote waliosimamia jambo hili. Tushukuru balozi, tushukuru viongozi mbalimbali na wamekuja katika kipindi hiki vile vile wasomaji na ambao watasaidiana na watu walioko hapa katika mambo ya sala ya tarawehe na kusoma na kila kitu. Wamekuja wasomi wawili, Wamekuja mashekhe wawili ambao watakuwa wanasaidiana kusalisha tarawehe kama ilivyo msikiti wa Mtoro kuna watu wanasalisha, msikiti wetu wa Arusha kuna Wamasri pale wanaswalisha, wanafanyaje. Na sisi hapa pia kuna wasomi wameletwa. Nilipigiwa simu kutoka Morocco kwamba tunawaleta, na kubali jambo hilo, nikasema walete. Kwa hiyo wameletwa, wako hapa, wataendelea kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo maelezo yetu ya leo sio marefu, tutazungumza sana juu ya asli na maelezo mengi yenye kufungamana na msikiti huu, kipindi cha ufunguzi mkubwa, kipindi kile cha ufunguzi mkubwa. Kipindi hiki tunaeleza tu kudokoa dokoa kwamba tumefungua leo. Anaweza akapata mtu swali, kwa nini? Ni kwa sababu tupate kwanza baraka ya mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile tuweze kuswali katika mwezi wa Ramadhani na tuweze kupata Ijumaa katika mwezi wa Ramadhani na tuweze kupata faida mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani. Ufunguzi wa matayarisho, kwa sababu msikiti una baadhi ya mambo mengine hajakamilika, yanahitaji ya kitaalamu. Kama unavyoona mafeni haya yana upungufu, kuna mambo mengine mengi ambayo yanahitajika yote yaje yakae vizuri, hata mfalme akija asije akauliza maswali. Hayo yote ni matayarisho kwa ajili ya huo ufunguzi mkubwa. Insha Allah Taala ni juu yetu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri kama hizi zije kwa wingi na atubariki katika mambo yetu, na mwezi wetu wa Ramadhani huu tuweze kumaliza kwa uzuri na kwa baraka na kwa fanaka, na Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa Mfalme Muhammad wa sita kwa ujenzi wake mkubwa aliofanya huu, na vile vile tuiombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa kwa sasa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, waziri mkuu pamoja na makamo pamoja na mawaziri wote wengine tunao humu ndani, wamekuja kutunga mkono leo katika ufunguzi. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuweza kusimamia Taifa hili la Watanzania, na waweze kusimama barabara katika mambo ambayo yana maslaha na Watanzania wakiwemo Waislamu. Na jambo hili wao wanalifahamu, na lao ingelikuwa leo sio siku ambayo ina mambo mengi, basi labda wangekuwa na wao wangekuja kama waumini kuja kuswali. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mzee Mkali namuona pia yupo, nimemuona yupo mzee Mkali vile vile amekuja kutunga mkono. Hii ndio namna yake. Na mudiri wa Markaz al-Islami vile vile yupo, na Hayat Kibari Ulama Sheikh Abdallah Dauga, Sheikh Abdallah Bawazir na wenzao wengine wote wako, na wengine walisema watasali kwingine lakini watawahi hapa kama wakina Kundecha wakina nani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashirikiano haya. Tuendelee kushirikiana Waislamu, tuendelee kushirikiana katika kila jambo. Huu msikiti ndio tumeupata, ni neema kwetu sisi. Baada ya kuzungumza haya, nimekumbushwa kuna Azim Dewji kwa. Azim Dewji vile vile yupo. Na Fuad yupo huyu, msimamo. Huyu ni kijana wetu mnamuona, anakuwa kule Morocco mara nyingi, anatusaidia katika mambo mengi, kwa sababu kule sidhani kama tuna balozi, hatuna. Huyu anasimama saa nyingine katika mambo ambayo ilikuwa ayafanye balozi, anasifanya huyu bwana Fuad. Hata mimi mwaka 2015 nilipokwenda Morocco, basi alikuja kunipokea mmoja wapo ni huyu, na tukawa naye katika mambo mbalimbali na katika mikutano mbalimbali kipindi hicho. Lakini tusikose kumshukuru Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa sababu naye ndiye aliyefungua kwa mara ya kwanza njia ya kwenda Morocco, na nikasafiri katika kipindi kile kufuatana yeye pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama Bwana Othman Rashid. Walisimamia sana juu ya masuala ambayo yamepelekea mpaka kupatikanaji wa msikiti kama huu. Na vile vile hatuna budi kumtaja Mheshimiwa John Joseph Magufuli kwa namna ambavyo amesimama sana kuhakikisha kwamba msikiti huu unapatikana. Na ishakuja hapa ndani mara mbili. Tazameni katika YouTube mtaona. Ishakuja mara mbili, tukakaa hapa, akashangaa na decoration iliyomo humu, akafurahi sana juu ya masuala ambayo yamepatikana hapa na msikiti hizi. Kwa hiyo naam, na tunaye mzee Tarimba hapa vile vile. Huyu ni mbunge wetu. Simama bwana, mbunge wetu wa Kinondoni na msikiti huko Kinondoni. Asante sana. Tunao watu wengi kwa kweli, hata tunashindwa kuwataja, lakini naam.
Tunaye Bwana Abdallah Hasnu Makame
Na mbunge Abdallah, mbunge wetu wa Afrika Mashariki, simama bwana.
kabisa, haiwezekani atumtaje.
Naam. Pia yupo, na wengi wale mnaoona wapo. Basi na tunaye mzee Abul Muridi, mzee nani? Mzee Londa.
Zelonda,
Simama mzee Londa, nyinyi ndio wenyeji wa Kinondoni na Dar es Salaam hii. Wengine tumefanya kuja nyinyi.
Yusuf Manzi,
Na mzee Yusuf Manzi tunaye pia.
Yusuf Manzi.
Yusuf Manzi tunaye. Mfalme wa Kariakoo. Tunaye vile vile Sheikh Ali Zuberi Ali, huyu ni kaka yangu ametoka Korogwe kwa sababu ya jambo hilo. Lakini mimi simfuati, baada ya yeye anakuja mwingine ndio nazaliwa mimi. Umeeleweka? Ni mkubwa sana jamaa huyo. Hataki kutaja miaka yake tu. Na wengine wengi ambao wapo. Na mzee Kova ambaye ni mwenyekiti wa wadhamini yupo. Afu kaka yangu, ndugu yangu, na ambaye hata mwalimu pia ni mwalimu, tunaye mwalimu mmoja mzee Muhammad Mtulia. Mzee Mtulia. Na vile vile tunaye, alhamdulillah tumemuona. Lakini mustashari tunaye Sheikh Abubakar Khalid. Lakini tunavyo vyombo vya habari BAKWATA kina Kawambwa, kina Jamal wa Azam, kina Michuzi, Mwidini Michuzi, wako vyombo vya habari vingi viko hapa alhamdulillah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie mahaba na tuendelee na masuala kama haya. Lakini popote mlipo muombeni Mheshimiwa Mfalme dua, na waombeni serikali yetu dua, muombeni rais dua, muombeni wasaidizi wake dua, muombeni na mufti wenu dua, na waombeni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania dua, liweze kuendesha mambo vizuri katika Uislamu hapa. Lakini tunaye Sheikh Alhadi Musa Salum, sikumtaja mwanangu huyu, doktor naye huyu. Simama kuone bwana. Simama wewe mtoto tu, simama. Simama mtoto. Tunaye kijana wetu huyo. Tunaye Afifu hapa, tunaye.
Alhamdulillah, mambo mazuri. Kuna wageni kutoka Tanga wamekuja, kina Sheikh Athman Hariri wa Madrasa Maawa, Mzee Idi Azani, Idi Azani vile vile. Simama Mzee Idi Azani bwana. Mzee Idi Azani tunaye. Alhamdulillah, Sheikh Mtoro tunaye kama mjumbe wa baraza la ulama. Baada ya kuzungumza haya nimwachie naam. Katibu mkuu shamtaja, katibu mkuu Nuhu simama, wanasema watu, wanasema simama. Lakini tunaye Sheikh Ali Ngeruko ametoka Bukoba kwa ajili ya jambo hilo. Simama Sheikh Ngeruko. Leo ni siku ya furaha Waislamu. Tunaye mashekhe wa wilaya, tunaye Sheikh Adam Mwenyipingu, simama Sheikh. Alhamdulillah. Waislamu, mambo ni mazuri sana na mambo yanakwenda vizuri. Tunaye Sheikh jina Muhammad, Sheikh Muhammad Hamir. Tafadhali. Simama Sheikh akuone, maana ndio wazee wetu. Na tunaye vile vile Ali Momba ambaye anatukumbusha mzee Momba. Simama kidogo. Mudiri wa Markaz al-Islami. Tafadhali. Yani kuonesha kwamba watu wamekuja kwa wingi. Kule kwetu Tanga ikiwa watu wamekuja kwa wingi, Kiswahili kinabadilika. Tunasema leo kunjigwa leo. Naam. Al-Amin TV, kijana wangu mwanangu Ghalib pia yupo hapa, ni khiriji wa Azhar Sharif pia tunaye, na katika darasa ya tafsiri anakuwepo. Lakini tunaye mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, Sheikh Hamis Mataka. Simama japo miguu inakuuma, lakini ndio mufti kasema utafanyaje? Lazima usimame. Tunao mtoto wetu Siu vile vile kwa niaba ya babake ambaye ni kaka yangu, naye atoe salamu insha Allah taala. Baada ya na tuna mzee wetu pale, nimesahau jina lake, lakini tunaye. Simama Sheikh, toa salamu. Wa alaikum salam. Mwakilishi wa Sheikh Zuberi kutoka Dodoma, msikiti wa Nungwi pale. Sheikh, simama kidogo bwana. Tunaona raha, si leo ni raha tu. Raha.
Mzee Hashim Ismail.
Mzee Hashim Ismail. Naam. Nadhani mmemwona Sheikh Mzee Hashim Ismail. Basi na wengine wengi ambao pia tungeweza kuwasimamisha, lakini mko mbali, mtosheke na kwamba wote tumewatambua na tumewafahamu na tumewakubali na tunawashukuru na tumefurahi sana kuja kutupa nguvu hapa na kuja kuswali na sisi kwenye msikiti wenu. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Tashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani sasa tufanye dua. Tufanye dua tu ya mwisho. Sasa tutafanya dua ya mwisho, na dua ya mwisho hapa labda Sheikh Mtoro. Sheikh Mtoro kwa wapi? Sheikh Mtoro njoo fanya dua. Au kama utamwakilisha mwingine haya, lakini njoo fanya dua. Hii dua ya mwisho. Baada ya hapa tunakuwa tumepata ruhusa, tunaweza tukarudi katika maeneo yetu kwa salama salimin.
عفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نستحفظك ونستعينك أدياننا وأنفسنا وأبداننا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا جميع المسلمين، وتجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعنجابك وحصنك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذعين وذي بغي ومن شر كل شر، وتنصرنا على من عادانا وتأخذ ثأرنا على من ظلمنا. اللهم يا سابق الغوث ويا سامع الصوت ويا كاسر عظام الأحد بعد الموت، صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، واجعلنا من جميع كروبنا فرجا ومن شدائدنا مخرجا ومن جميع أمراضنا شفاء يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
BABDEO Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.